Mimi ni Agripina Mwangosi na hii ni Mbuyuni TV. Kinachojili nyumbani, kauli ya Halima Mdee, mbunge wa viti maalum aliyevuliwa wanachama na CHADEMA, imezua mjadala mkali baada ya kumshutumu baadhi ya wanasiasa kwa kuwa na. Katika mahojiano na Tbr24, Mdee alikosoa mmomonyoko wa maadili katika siasa za Tanzania, akidai kuwa baadhi ya viongozi hawana msimamo thabiti na husaliti vyama kwa maslahi binafsi. Kauli hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti, baadhi wanamuunga mkono wakisema amesema ukweli unaostahili kutazamwa kwa kina, hasa katika kipindi cha changamoto za kiitikadi. Hata hivyo, wengine wamemkosoa kwa kutumia lugha isiyofaa, wakisema inaweza kuchochea chuki na kuathiri taswira ya wanawake kwenye siasa. Wakati CHADEMA ikijiandaa kwa uchaguzi wa ndani na kujijenga upya, wachambuzi wanaona kauli kama hizi zinaweza kuongeza migawanyiko ndani ya chama, ingawa Halima Mdee bado ana ushawishi mkubwa kisiasa. Njia na lugha anayotumia kuwasilisha maoni yake zinaendelea kuibua mijadala mikali, huku wengi wakisubiri hatua kutoka kwa vyombo husika. Mimi ni Agripina Mwangosi na hii ni Mbuyuni TV.